Akitoka mama anafata Dube ambaye ndo yeye lelelele, hatari. Kwanza naomba niseme kitu kimoja, namtangaza Eliza kuwa ndo mchambuzi pekee wa kike duniani anayejua mpira. Wale wachambuzi njaa wa ligi yetu na nchi yetu, wale wote wanatakiwa kuja kujifunza kwa Eliza. Umeona namna alivyokuwa anauchambua mpira, striker anatakiwa kuwa vipi? Umenielewa? Niliwahi kuzungumza Dube ndo striker hatari Afrika Mashariki na Kati kuliko striker yoyote, lakini wale ambao hawajui mpira walinibeza. Kwa sababu gani? Kwamba hafungi. Striker sio mpaka afunge. Angalia namna alivyokuwa anajiposition. Nishawahi kusema Dube ni hatari sana, anajiposition akiwa kwenye eneo la 18. Atatokea winga ya kulia, atatokea winga ya kushoto, atarudi nyuma kusaidia watu. Huo ndo ubora aliokuwa nao, sio? Umenielewa? Nataka niwaambie kitu kimoja, Prince Dube mwana mfalme, wale wote waliokuwa wanamsema vibaya Dube walaniwe, hilo walaniwe, hilo Walaniwe.
Msema Dube vibaya.
Lakini pia tuwaambie wanayanga wote, timu yetu mmeiona, hii ndo Yanga ambayo tulikuwa tunaitegemea. Niwaambie kuanzia pale KMC mliona Yanga namna ilivyokuwa inacheza. Tumemfunga KMC goli 4. Uwezo mkubwa sana wa mwalimu, alifanya substitution. Yaani kuanzia kwenye mechi ile ya Mtibwa, mabadiliko aliyofanya ndio kwanza alikuwa na siku moja, lakini mechi ya KMC nikawaeleza, angalieni sumu wanazozingiza mwalimu. Tunakuja kupata goli 4 kiasi kwamba ndo kule tulikokuwa tunaishi sisi kwenye goli nyingi. Simba tukampiga 5, wengine tukapiga 4, Azam sio kina nani wengine, sio.